Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Ijumaa Agosti 6, 2021. Ni tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities. Haya ni mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu, na pamoja na mwongozo huu basi hakikisha unajifunza zaidi mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Tunamtukuza Roho wa Mungu aliyejaa utukufu. Yeye ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema KRISTO anaishi ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27, nalo linasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni KRISTO ndani yenu, tumaini la utukufu. KRISTO ndani yako inamaanisha kuwa na yote yanayohusu tabia, utu, nguvu ya utukufu na neema zote za KRISTO ziko ndani yako, na hayo yanafanywa na Roho Mtakatifu. Kumbuka maneno ya Yesu katika Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hii ilikuwa kabla ya kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake na kisha kupaa mbinguni. Alishasema katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17 kwamba nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Alifanya vyema katika ahadi yake, na siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alikuja na akakaa ndani ya wanafunzi. Leo kuwa tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa hekalu lake lililo hai. Amefanya makao yake ndani yetu. Hii ilikuwa siri katika Agano la Kale. Manabii na hata malaika walikuwa wanashangaa, ingewezekana vipi Mungu kufanya makao yake katika mioyo ya watu? Lakini ilikuwa ni shauku ya Mungu. Alisema katika Mithali 8 mstari wa 31 kwamba na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Paulo kwa Roho Mtakatifu hatimaye anaandika na kufunua siri hii kama tunavyosoma katika mstari wetu wa msingi. Kwa hiyo tunaposema KRISTO ndani yako, tunaangalia tabia, uzuri, utukufu wote, nguvu na haki ya Mungu ambavyo vimefungamanishwa ndani ya mtu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema KRISTO akae mioyoni mwenu kwa imani. Neno hilo akae linamaanisha kufanya makazi ya kudumu. Kwa hiyo wewe ni yule ambaye KRISTO amefanya makazi ndani yako. Amefanya moyo wako kuwa makazi yake, nyumbani kwake kwa imani. Kuna mchanganyiko, yani kuchangamana pamoja naye, umoja wa roho. Uzima wake halisi, ubora wa uungu wake na tabia za utukufu wake, vyote vi ndani yako leo. Utukufu kwa jina lake milele. Maungamo. Mbarikiwa Bwana, na kushukuru kwa kufanya makazi katika kuta za moyo wangu. Ulinitakasa, ukanifanya maskani, makazi, hekalu lililo hai kwa uzima wako mwenyewe na sifa halisi za uungu na uhalisia na tabia na sifa zako zote za utukufu vinakaa ndani yangu, vinadhihirishwa kupitia mimi. Angalia ukuu na uhalisia wa baraka hizi za ajabu ndani yangu. Kwa hili na kushukuru milele. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Neno linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Na pia kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hadi 17, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa ninyi msaidizi mwingine, mshauri, msaidizi, mwombezi, mtetezi, mwenye kutia nguvu na dhamana, ili apate kukaa nanyi milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu wakati wote, naye atakuwa ndani yenu. Na pia neno kutoka katika Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Hii ni Wakorinto wa kwanza. Neno linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.